Sasa hawezi kuendeleza, anamalizia vyote, na kwa sababu yeye ndio msimamizi, watu watakuwa wanasema pembeni, lakini anauza tu, akitoa hiki anauza hiki. Sasa kwenye maisha, elimu ni urithi. Bwana asifiwe sana. Tunawapeleka watoto shule, si ndio? Ule ni urithi. Urithi sio kwamba kwenye elimu atapata hivyo vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unampeleka mtoto shule, umempa urithi. Katika vitu vya kurithi mojawapo ni elimu. Ukitaka kujua kwamba elimu ni urithi, ni kipimo rahisi tu kwamba hela unayolipa ada ndio hela ya tofali. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiacha upeleke watoto shule utajenga, ukiwapeleka ujengi. Fedha ya ada na tofali ni kitu hiki. Kwa hiyo lazima uchague kimoja, aidha uwapeleke shule au ujenge wasisome. Ukiwa na fedha nyingi utafanya vyote, lakini kama ni kipato cha kawaida kuna vitu vitasimama ili kwanza watoto waende wapi? Shule. Kwa hiyo ni watoto wajue kwamba ukienda shule umeacha, yani kuna tofali ambazo ningejenga nimeziacha, ndio maana wewe umeenda wapi? Shule. Kwa hiyo urithi ni nini? Ni njia. Kwa elimu ni urithi. Bwana asifiwe sana. Najifunza kanisani kwetu. Bwana asifiwe sana. Hili ni kanisa letu, amen, kanisa la Pentecost. Sasa mambo gani ya msingi katika kanisa letu? Na tunapoendelea hapa tunafundishana.